Leo hii mti saa hii yenye inawanyanyasa ni wenyewe ndio walipanda, lakini sisi kama wa jamii ya Nyanza, jamii ya baharini, bado tuna watch, tunawatch zaidi na tunawaangalia 18 kwa sababu tunajua ya kwamba itafika mahali watuite, na tulisema huko nyuma itafika mahali watu wa Nyanza watakuwa wa maana hii Kenya. Saa hii wanahitaji Raila yule mganga, saa hii wanahitaji yule mng'oareli, saa hii wanahitaji yule mrusha mawe, lakini hakuna mahali atapatikana. Mimi nasema Baba Raila Amolo Odinga, mahali huko, endelea na hiyo kazi yenye unafanya, usishughulike, umeteseka ya kutosha. Jamii ya Nyanza wameteseka ya kutosha tangu Kenya ipate uhuru. Sisi ndio tumekuwa mstari wa mbele, watoto wetu wakiuliwa, vijana wetu wakiuliwa, wazee wetu wakinyanyaswa, jamii mzima ikidharauliwa kwa sababu yako, kwa sababu ya hii Kenya, kwa sababu ya kupigania uhuru ya Kenya, kwa sababu ya kupigania haki. Lakini leo nimeshangaa zaidi kuona wale wenye singekuwa nina expect wanaweza enda maandamano. Leo hii wameshika barabara. Leo hii wanasema wanatetea haki ya Wakenya. Haki ya Wakenya namna gani? Wakati tulikuwa tunatetea haki ya Wakenya, wenyewe walikuwa wanasema sisi tunavuruga uchumi ya hii nchi. Wakati tulikuwa tunatetea Wakenya, walikuwa wanasema sisi ni watu wenye wanapenda vurugu na sisi ni watu wenye hawapendi amani, tunaharibu nchi yetu. Hadi ikafika mahali vijana wetu wanagongwa hadi kwa seli za polisi, wengine wanasherekea. Wenyewe walisema chenye polisi wamefanya, walikuja kucongratulate polisi wakisema ya kwamba chenye polisi wamefanya kazi mzuri. Na mimi sitarudisha mkono nikisema ati chenye polisi wamesema fanya leo ni kitu mzuri. Mimi ninasema ya kwamba kama wanajua chenye walifanya ni mbaya, kama wanajua enyewe hii Kenya inahitaji revolution, isikuwe revolution ya kurevenge chenye Ruto anafanya, ikiwe revolution ya kuonyesha ya kwamba hii nchi inahitaji kila mtu, ikiwe revolution ya kusaidia Wakenya wote, isikuwe revolution ya kuangalia side moja au region moja, kwa sababu tumechezewa shere ya kutosha. Wakenya walijumuika, nikikumbuka tu Wakenya wote walijumuika nyuma ya Mount Kenya. Nikakumbuka tuo 2013 Wakenya tena wakajumuika nyuma ya Mount Kenya. 2022 wenyewe waliamua, kiongozi wa Mount Kenya Uhuru Muigai Kenyatta alisema imekuwa mbinu ya jamii moja au wawili kuongoza hii nchi, lakini mara hii tunataka kubadilisha. Jamii ya Mount Kenya walikataa, jamii ya Rift Valley walikataa. Leo hii watu wagani wanaletewa mbolea mawe? Watu wagani saa hii wanawekewa ushuru ya hali ya juu? Sisi kama Wajaluo ama sisi kama jamii ya Nyanza, naweza sema kwa majority, kwa wingi wa maendeleo, hatujafanya maendeleo Kenya hii sana, lakini ukiangalia wale wafanyabiashara wengi Kenya hii ni jamii ya Mlima Kenya na Wakale.
Leo tao kulikuwa pa kuzuri.
Vitu zao zinapanda ndege zikienda Europa, maua, kamande, sijui avocado, sijui muguka, sijui miraa, zote zinapanda ndege zinaenda nje, zingine zinaenda Somalia, zote zinapigiwa ushuru, zinapigwa ushuru kwa airport, zote lazima zilipe excise duty kwa hii nchi, na wanapigwa ushuru ya hali ya juu kwa sababu ya ile mistake walifanya. Sasa mimi shauri yangu kwao ni hii: next time ikifika wakati wa election, mwende na mwendo wa Kenya, mwende na wave ya Wakenya.
Sasa polisi, they are very stupid. I have never seen people who are Polisi.
Kwa sababu next time ukisimama peke yenyu,
Ngoja uone, nataka kuwatusi ya.
next time ukisimama peke yenyu,
Unalipa 30,000 na unakuja unaandamaniwa usaidiwe bado.
mtasahau mambo ya uongozi for the next 100 years. Mtasahau mambo ya uongozi for the next 150 years.
Bado.
Na mkiendelea hivyo, na niko na hakika ya kwamba mutatengana na mtazidi kutumika kama jamii ya Coast, kama jamii ya Western, na kama jamii ya Masai, kama jamii ya Samburu, kwa sababu wale kabila wenye walitangulia hii Kenya, ukweli tu wa mambo,
Tao kwanza saa 3.
walijipanga wakati wa uongozi, wakati wa ukoloni, walijipanga wakati Kenya ikipata uhuru, wakaungana na hiyo umoja wao haijawahi haribika. Lakini leo hii nimeshangaa, ninaona Wakikuyu, watu wa Mlima Kenya wameanza kugawanyika, wengine wako Gachagua, wengine wako Ndindi Nyoro, sijui wengine wako Uhuru, wamegawanyana sehemu tatu. Sasa niambie, mkianza kugawanyika hivyo, ni lini mtakuja mkuwe kitu kimoja? Msipokuwa makini, mtatumika na William Samoei Ruto, mtumike na kiongozi yoyote mwenye atakuja, na jamii ya Mlima Kenya itakosa umoja. Na umoja wenyu ndio nguvu, ndio imewaletea bargaining power katika kila serikali ya hii nchi. Na mkicheza nayo, nawaambia watu wa Mlima Kenya, mutasahau na mambo ya uongozi ya hii nchi for the next 150 years. Kitu kingine ninaona saa hii William Samoei Ruto anaonga wabunge wetu. Saa hii finance bill inafaa ipitishwe, I don't know on Thursday, lakini wabunge wetu wametekwa nyara. William Samoei Ruto amechukua bunge kama nyumba yake. Hakuna kitu yenye wanaweza fanya bila idhini yake. Hakuna uamuzi ile wanaweza amua bila idhini yake. Hakuna kitu yote inaweza pitishwa bila kupitia State House. Sasa mimi ninajiuliza, Garang de la Rupa la Rudi, haja gani tukuwe na parliament? Haja gani tukuwe na representatives? Haja gani tuende election ya MPs? Kama MPs wetu watakuwa wanatumika kuserve interest ya executive, haja gani tuende election? Si mtuambie fulani na fulani ndio MP ya sehemu fulani. Na kama mmeshindwa kazi, nyinyi ma MP, mimi ninawaona. Kama mmeshindwa kazi ya kufanya katika hizo parliament, heri parliament zivunjwe. Wakenya wako wengi wenye wako qualify kufanya kazi ya parliament, kazi ya UMP. Kuna Wakenya wengi. Nyinyi mnatumia pesa yenyu kuhonga watu wengine. Ikifika wakati wa election, tumeona rada yenyu sana. Mnatumia pesa kuhonga Wakenya ili wawapitishe kwa election. Mnatumia pesa yenyu kuintimidate Wakenya. Mnatumia pesa yenyu kufanya venye mnataka. Lakini sisi tunawaona 18. Mimi nataka kuambia, ikifika 2027 tuta elect mtu kulingana na track record yake. Kama ulikuwa unatumika kwa parliament kupitisha mahitaji ya rais, ujue ya kwamba rais ndiye atakuja kukuchagua, sio sisi. Kama ulikuwa una serve interest ya president kwa parliament, utafuta William Samoei Ruto Sugoi. Kama ulikuwa una serve interest ya president kwa parliament, anza tu polepole, hata usikuje kwa raia, kwa sababu sisi tutakunyorosha kwa debe. Tutahakikisha ya kwamba sisi Wakenya wenye tunahangaika hapa chini tumechagua moja wetu. Next parliament, I don't know ni 14th parliament. 14th parliament yenye itakuja 2020, 2027 itakuwa parliament ya kuhakikisha ya kwamba yule Mkenya mwenye ananyanyasika hapa chini amepata haki yake.
Sema asante sana Wakenya kwa kuungana pamoja kupeleka Kore na mimi nataka kuambia
Tutahakikisha ya kwamba nyinyi wenye mko kwa uongozi saa hii mnashinda mkiserve interest ya president, Tutahakikisha ya kwamba hiyo mambo tumeshika katika kaburi ya sahau.
Yes, alivyo.
Mambo ya mwisho kwa Wakenya, mimi ninaambia Wakenya haswa wale wameshinda wakipigania haki ya hii nchi, ninawaomba wakati itafika. Sahii bado wenzetu wa Mlima Kenya wafanye warm up, si ati tumesahau, bado tuko na machungu tu, kwa sababu ile mbio tulipiganishwa last year March 20th, tukipigwa wengine wakisherekea, lakini tuko rada, msiwe na wasiwasi. Ikizidi unga venye tunaona, my friend, you have our backup. Tutakuja kwa wingi na tutahakikisha ya kwamba tumefanya revolution kwa hii nchi kwa pamoja, 100% Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha nani ongea alafu.